Team of 50 divers and fishermen has been dispatched into the deep sea in search of the bodies of four fishermen believed to have drowned in the Indian Ocean a week ago. The search party set for the dangerous trip from about 1 p.m. Thursday, hours after its members were equipped with lifebuoys and nets procured through the office of the Malindi Member of Parliament, Amina Laura Mnyazi. The four fishermen, identified as Hans Baraka, Brian, Fahad Ali and Mohammed, set for a fishing expedition from Baobab area off the Shella Beach on Thursday last week, but never returned, and rescue efforts have yielded no fruit, leading to anxiety among their relatives. Handing over the equipment to representative of the team members, the program's coordinator at the MP's office, Dixon Chilago, said the rescue mission had been hampered by lack of modern equipment that would have enabled the fishermen and divers to venture into the deep sea in search of the colleagues.
Siku ya saba hawajapatikana, na kwa sababu ya wana baharia wamekosa vifaa vya kwenda baharini, ndiposa mbunge jana jioni akapiga simu akasema leo tuweze kuita wale wawakilishi wa vile vikundi vya wanabaharia tukaweze kuwakabidhi vifaa kusudi wanapotoka hapa moja kwa moja waende baharini na wakaanze ile msafara wa kuanza kuwatafuta wale wengine.
Ningewaomba wakiingia kule wahakikisha kwamba wamevaa vile vifaa ambavyo vinahitajika, na maboti pia yamekuwa inspected na KMA, yako sawa, yako worthy kuingia kwa bahari. Hivyo tutaweza kupunguza vile yale matukio ambayo yanaendelea kule kwa bahari.
Tuna uwezo sasa, kwa sababu tumepata zana, tutaingia mpaka pale Majimafu tukaweze kutafuta mili ya wenzetu wale ambao walikuwa ni wenzetu wa karibu kabisa.
Ikiwa kuna misaada ya hizi pesa za majanga na mambo mengine haya yote, mtusaidie sisi wavuvi ili tusipate na hivi vifo vya haraka kabla wakati wetu.
Research has shown women